Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumesema hivi, umesema tulale kila mahali, pia watoto wasome. Sikiliza Wamachinga, ni kilio tunalia kabisa. Ni watu wawili Kariakoo, watatu ndio wanasema tung'oke, lakini wao ndio wataondoka, sio sisi. Sasa hivi tumeitwa kwamba tunasikilizwa, hatujasikilizwa. Mheshimiwa uliomtuma hapa amesema sitawasikiliza mpaka saa 8.
Naitwa Joseph Modest Mkude, mkuu wa wilaya ya Arusha. Nimefika hapa kwanza kabisa kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na tafrani iliyotokea jana hapa kwenye mtaa wa Kariakoo ambao uko katikati ya jiji la Arusha, la wafanya biashara wapya. Jiji letu la Arusha tunahitaji wafanya biashara, tunahitaji uwekezaji wa kila aina, ikiwa ni pamoja na hawa wafanya biashara ndogo. Nimeelekeza hapa kwamba wafike kwenye mamlaka ya jiji wakapange maeneo ambayo wanalingana na hiyo biashara ya kufanya.
Lipa kodi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumesema hivi, umesema tulale kila mahali, pia watoto wasome. Sikiliza Wamachinga, ni kilio tunalia kabisa. Ni watu wawili Kariakoo, watatu ndio wanasema tung'oke, lakini wao ndio wataondoka, sio sisi. Sasa hivi tumeitwa kwamba tunasikilizwa, hatujasikilizwa. Mheshimiwa uliomtuma hapa amesema sitawasikiliza mpaka saa 8. Waandishi wa habari ndio wameongea tu. Baba, kama unaona kazi hapa ndio inamsomesha mtoto na kumlipia kodi na kumlipia ada. Juzi fomu ya mtoto nimeletewa 160,000 nalipa kwa mwaka. Je, kama sijafanya biashara si utanifunga? Mheshimiwa, naomba usikilize Kariakoo wa Machinga kwa maana tunapokaa Kariakoo. Hii ni public, barabara ya watu wengi na ndio sehemu yenye fedha. Ungetuambia tungelipa hata 20,000 kama kipindi cha Magufuli ili nikae kwa
Kwa kweli Wamachinga mtaa Kariakoo tunateseka sana, na watu wa maduka wanalalamika kwamba sisi Wamachinga tunapanga biashara mbele ya maduka yao. Hiyo sio kweli. Wanaopanga biashara nje ya maduka yao ni wao wenyewe, tena wanaofanya kuweka vijana nje ya maduka yao. Mtu anaamua kuboresha biashara yake kwa namna anavyojua yeye, lakini wanasema kwamba ni Wamachinga. Sio kweli. Alafu kingine, masoko ambayo wanatutengea sisi sio rafiki. Tabia ya machinga ni kufuata population ya watu. Sasa kama pale hamna population ya watu, nitamuuzia nani pale? Nitamuuzia nani pale? Kuna magari, kuna parking, kuna stendi pale, nitamuuzia nani? Machinga tabia yake ni kufuata population ya watu. Tunaomba Rais Mama Samia tusaidie kwa hili wa machinga.
Yes, Carol, mimi ni machinga. Sasa mkuu wa wilaya anakuja hapa, atusikilizi sisi machinga ndio tuko hapa wengi. Anatakiwa atusikilize. Hatusikilizi chochote, anaambiwa kwamba sisi, wanasema kwamba sisi tuna soko Ulezi. Soko Ulezi lilishavunjwa. Hatuna soko ambalo sisi labda tulishai kupelekwa tukakataa. Ulezi ni sehemu ambayo haina vigezo wala masharti. Na sio mazingira, sio rafiki. Sisi hatung'ang'anii hapa. Hebu tuonesheni mahali ambapo tutaweza kutafuta chakula cha watoto wetu tuende. We, hapa tung'ang'anii. Mnasema kwamba sisi tumetoka mbali. Hakuna mtu aliotoka Karatu hapa. Hakuna mtu aliotoka Manyara. Wanasema tumevamia hapa. Hatujavamia sisi hapa. Wote hapa ni wafanyabiashara, hatuna mahali pa kwenda. Hebu Mama Samia au waziri mkuu. Waziri mkuu anasema tufanye kazi. Wanasema kwamba sisi tunasikiliza nani kauli ya waziri mkuu, tunang'ang'ania. Sisi hatung'ang'anii, tunatafuta chakula cha watoto wetu kama wanavyotafuta. Kama kuna sehemu sahihi watuweke hapo tu, waone kama tulikataa. Hamna mahali tulikataa sisi. Hebu na tunawaheshimu. Waziri Mkuu Mama Samia, tunaomba tuoneshe Wamachinga Arusha soko letu ni lipi ili tusiwasumbue hawa.
Mimi naitwa Pascal Ntilema. Kwa jambo la kwanza ambalo DC analopaswa kulifanya, ahakikishe eneo hili tayari lina uongozi. Baada ya kuwa amelisimamia hilo jambo kuwa na uongozi, ndio aanze kuzungumza. Vinginevyo nyie mtakuwa mnawachukia mgambo bure, kwa sababu mgambo wana hao askari wa jiji wao wanasimamia maelekezo, na sisi hatutaki tuchukiane kwa sababu ya mambo ambayo hayajaongozwa katika mpangilio unaohitajika. Kwa mimi nadhani, mimi ushauri wangu, sitaki chuki na mtu na wala siyasemi haya kwa ajili ya kutaka chuki na mtu. Mimi nayasema haya kwa ajili ya kuhitaji kwamba tuwe na uongozi bora, lakini pia tuwe na wananchi ambao wanatii uongozi. Kwa DC ahakikishe hii barabara Ina uongozi wa machinga, ili kwamba sasa wanapoenda kukaa kama viongozi hawa watu wawe na uwakilishi wao.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.